Na tumesalia tu siku 12. Wale ambao hawakuwa stable wamejitoa kwa hii kinyang'anyiro, si ndio? Umeona wakianguka, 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 wakianguka. Sasa imebaki farasi na punda, si ndio? Na farasi amesimama hapa, si ndio? Kwa manifesto yetu imepanga vile tutachunga wazee wetu, wale ambao wako hapa kati yetu leo na walilala njaa jana. Tuko pamoja? Tunahakikisha kwamba kupitia ofisi ya ward administrator, village elders, wakubwa wa nyumba kumi, tunaingia kwa kila boma tukisajili majina ya wazee wetu, walemavu wote ambao hawajiwezi, ndio tuhakikishe wanapata nini? Usaidizi wa kifedha kila mwezi, si ndio? Mtakubali? Ndio wazee wetu wazeeke kwa njia inayofaa. Hiyo manifesto imepanga vile tutachunga wamama wetu, na vile Mheshimiwa Spika amesema, wamama tuko na ile tunaita Women Empowerment Fund ya kuinua masilahi ya nini? Ya wamama na wanawake wetu kwa ujumla. Mtakubali? Manifesto yetu iko sawa. Niwaulize, ukienda hapo Mutituni level 3 kuna dawa kwa hospitali? Mko na dispensary hapa Kamodhanga kuna dawa? Sasa wenye wamechukua dawa yenu na wamepora mali yenu ya kaunti, sasa wameshikana na Wavinya. Sasa timu ya Maliti na Wavinya sitawamaliza, sitawamaliza. Jameni, mmoja hajasoma, mwingine ni mwizi. Wakishikana si maneno watatumaliza wote. Niwaulize swali, iko chama imewajengea choo mahali? Iko chama imeleta tingatinga kuwaletea maji hapa? Kwa hivyo ukisikia kina Wavinya wakitembea na wanauza siasa ya six piece na siasa ya suti, mjue hivi, wenye wamebakia wakivaa suti ya six piece ni maiti pekee, si ndio? Hapa mtachagua vile mnataka, si ndio? Hapa najua, na tuongee ukweli, si ndio? Hapa mahali tumesimama, mko na candidate yenu ya MP ambayo mnampenda, ama kuna wawili, kuna watatu mnawapenda, si ndio? Lakini mtaambiwa ati mchague mtu fulani na mkubali, si mtachagua nyinyi wenyewe? Ama nimedanganya? Kwa hivyo maneno ya suti wachana nayo. Chagua MCA ule unampenda, MP ule unampenda, lakini governor na deputy governor, mimi nataka nini? Block. Serikali haipeanwi kama peremende kwa soko. Serikali ni kitu ya kuchukua, na sisi tumejipanga kwa sababu tunajua wapinzani wetu wameingizwa na baridi na uoga, na sasa nataka niwaingize baridi kabisa, sababu wamepanga tukutuibia kura na sisi hatutakubali. Sitaki ati tuwapige na 5% ama 2%, nataka tuwabwage na 20%, si ndio? Ndio hapa tutoke na 70% ya kura, ama mnasemaje? Watu ambao wanakubaliana na sisi wanasema 70% hapa ni Waita na Suluhu.